Lengo si kushindana, lengo ni kushindana na umaskini.
Hello. Hello kila mmoja. Hello Tanzania, hello Kenya, hello Uganda, hello all over the world. Leo tupo kwenye kipindi chetu na leo tupo kwenye kipindi cha Bet Easy Earning na ni sehemu ya kwanza, episode 1. Na leo tutajifunza kuhusu mfumo mzuri wa kubeti. Kama kawaida yangu, naomba nikukumbushe, lengo si kushindana, lengo ni kushinda umaskini. Na ni Maujanja Online, na tutaanza hatua ya kwanza mpaka ya mwisho. Lakini kikubwa usisahau kusubscribe our YouTube channel. Hapo chini kuna maandishi mekundu, bonyeza subscribe, bonyeza alama ya kengele, utakuwa wa kwanza kila wakati kupata video zetu. Okay, let's start. Let's start. Okay, tunaanza sasa. Leo tunaanzia kwenye kujua kwanza maana ya betting yenyewe, maana ya bashiri. Betting au bashiri ni nini? Betting au bashiri ni nini? Betting ni bahati nasibu ambayo unaweka dau lako na kubashiri tukio linalofuata ambalo halijatokea. Yaani ni kutabiri tukio linalokuja, yaani kuwa mtabiri wa kutabiri wakati ujao, na unauwekea dau ambalo litazidishwa mara kadhaa kama vile utabiri wako utaenda sawa. Bashiri maalum kwa watumiaji wengi ni juu ya matokeo ya mpira maalum. No, hapo not maalum, ni maarufu, typing error. Bashiri maarufu kwa watumiaji wengi ni juu ya matokeo ya mechi za mpira wa miguu. Bashiri ambayo inajulikana na wengi ni ya matokeo ya mpira wa miguu, lakini bashiri zipo nyingi kwa mambo mengi mno ukiachana michezo ambayo wengi tunaifahamu. Bashiri zipo za kwenye kila sekta na watu wanaweka wana na nini na michezo mingi tu ukiachana mpira wa miguu, sijui mbio za farasi, sijui basketball, volleyball, tennis, hivyo ukiachana michezo. Lakini na kuna sehemu nyingine ambazo za bashiri ambazo sio za michezo. Tunaendelea. Betting ni mchezo ambao unawapa hasara kubwa watu wengi ambao hawana mfumo mzuri, na vile vile kuwanufaisha wengi ambao wana mbinu sahihi za kubeti na kutengeneza bashiri zao, na wengi wao huwa hawatoi hizo mbinu au mifumo yao kwa watu wengine. Hii vijana wa mjini wanaita kupiga hela kimya kimya. Yeah, vijana wa mjini wanasema kupiga hela kimya kimya. Kuna watu wana skills zao, wana mifumo yao mizuri, lakini hawatoi kwa wengine, ni kimya kimya wanapiga zao, hawataki kutoa kwa wengine. Na kuna watu wanaingia hivyo, kuna watu wengine bana, mbona wanapata, si tuingie tu pambane, wanaishia kupata hasara nyingi, wanaishia kupigwa hadi kila siku ni loss. Lakini sisi tunakuahidi, ukifuatana nasi kwenye hii video tutakupa mbinu sahihi za kutengeneza mfumo mzuri wa kubeti, hasa kwa wale ambao wanatamani kufanikiwa kwenye betting na kufanya betting kwa ajira yao. Yes, kuna sisi ambao tuna betting ni ajira, kwa hiyo lazima tuwe na mbinu zetu sahihi. Kwa kwenye kupitia sisi hapa Maujanja Online, kupitia hii video tutakupa mbinu ambazo zitakuwezesha wewe kufika, mbinu ambazo zitakuwezesha wewe kufanya nini, kuwa vizuri sana kwenye swala la kubeti au bashiri. Na hizo mbinu nitakupa bure tu kupitia hii video. Okay, tunaendelea. Mtiririko wa mafunzo yetu yatagusa kila nyanja ya betting ili kukufungulia njia sahihi ya kuongeza ujuzi kwenye ubashiri. Hapa tutakupa nyanja zote, yani kila kona tutaingia, kila kona, michezo nini, kasino nini, zote tutaingia kila kona, tutakupa mbinu. Ni wewe tutachagua wapi ukae, wapi uishi napo, wapi upafanye kwa ajira yako, ili kwenye uweze kufanikiwa na kupata faida kwenye betting. Inajulikana kabisa kuwa ubashiri ni kutabiri wakati ujao, na siku zote kutabiri ni moja ya tukio gumu ambayo halina uhakika wa kutimia.
Hiyo inajulikana kabisa kwamba kubashiri wakati ujao ni tukio gumu. Hata tu mamlaka ya hali ya hewa wanasema bwana kesho kutakuwa na mvua, lakini mvua inaweza isinyeshe sababu ni utabiri. Kwa una probability ya kupata au kukosa, kutokea au kutotokea. Lakini sisi tunakuahidi tutakupa mbinu ambazo kwa 95% ukizifuata vizuri utafanikiwa kwa kiasi kikubwa. Yaani tutakupa mbinu ambazo kupoteza kwako wewe itakuwa ni ndogo. Yaani kwenye 95% ya mikeka yako utashinda. 5 unaweza ukapoteza, lakini hata ukifanya vizuri unaweza kuwa ni 100% ukawa unafanikiwa kwa kiasi kikubwa. Okay, kubeti sio kugumu. Ugumu upo kwenye mifumo yetu ya kubeti. Yaani kubeti sio kugumu. Ku take betting sio kazi kubwa. Lakini kazi ni ile mifumo ambayo tunaitumia. Ndio maana tunakuwa hatupati faida yoyote. Lakini endelea kuwa nasi kwenye hii video, utapata mbinu zote. Usisahau tu kusubscribe hapo, kulike na kucomment. Na vile vile naendelea kukumbusha kwenye hii video imeambatanishwa link za group la WhatsApp la Maujanja Online Fans na group la WhatsApp la Bet is Earning. Kuna Maujanja Online Fans, tutakuwa humo fans wote Maujanja wa kila nyanja kudiscuss, kupiga story, kuenjoy na mambo mengine, kujenga connection. Lakini kwa Bet is Earning tutakuwa tunapeana tips mbalimbali nyingine na current, yani tutakuwa tunasaidiana current situation ambazo zinatokea kwenye mikeka yetu. Group zote zipo hapo, unaweza ukajoin. Vile vile kuna channel zetu au social media zetu. Kuna Facebook hapo account, Facebook page at Maujanja Online, kuna Instagram page at Maujanja Online TZ, kuna Twitter page at Maujanja Online, kuna TikTok page at Maujanja Online, na kuna email hapo, kuna website vile vile ya Maujanja Online. Kwa hiyo unaweza kutembelea kila sehemu, uongeze, utakuta vitu tofauti tofauti na utaongeza skills kwenye kila nyanja. Maujanja Online, lengo si kushindana, lengo ni kushinda maskini. Okay. Haya, tunaanza na kupeana mbinu. Hatua za kwanza kabla ya kubeti. Yaani hizi ni hatua za mwanzo za kufuata kabla ya kuanza nini? Kubeti, kuweka mikeka yako, kuweka betting zako. Hatua za mwanzo ni nini? Hii ni bet is earning. Bet is earning. Bet is earning. Na kama unavyoona bet is earning, yani beti uingize hela kwa urahisi. Bet is earning ndio kipindi chetu. Na tupo kwenye mada yetu ni mfumo mzuri wa kubeti. Na hii ni sehemu ya kwanza. Okay? Haya, ngoja tuanze hatua za kwanza kabla ya kuanza kubeti. Hatua za kwanza ni zipi? Hatua namba 1 kwanza, kabla hujabeti, fanya uchaguzi sahihi wa aina ya betting unayofanya. Hapo kwenye uchaguzi sahihi wa betting unayofanya ni mchezo gani? Mfano mpira wa miguu, basket au mengineyo. Na hapo nashauriwa kuchagua mchezo unaoelewa na sio unaoupenda au kushinikizwa na watu kuwa ni rahisi kubetia. Lazima uchague unataka kubeti. Unabetia nini? Mpira wa miguu, farasi, nini? Au unabetia tu bwana, leo Devi atacheka, au leo Juma atafurahi, au kesho Brian atalia. Hivyo. Kwa hiyo unabetia nini? Ndio iko cha kwanza. Haya, ukishachagua na mengi hapa unashauriwa kabisa kuchagua mchezo wa kubetia au kuchagua aina ya betting. Usichague kile kitu unachokipenda au unaopenda sana. Chagua unachokielewa. Unachokielewa. Kama unahisi unaelewa sana mpira miguu, ingia kwenye mpira miguu. Kama unahisi unaelewa sana basket, ingia kwenye basket. Hivi usishinikizwe au kuchagua unachokipenda. Maana mimi kwamba tunapenda mpira miguu lakini huuelewi, lakini unaupenda. Kuna watu wanapenda tu mpira miguu lakini hata kuuelewa hauelewi. Lakini wanaelewa sana basket. Kwa sasa wewe cha msingi focus na basket. Kama unaelewa sana farasi, focus na farasi. Yaani angalia kitu unachokielewa. Ndio unakiingia. Sio unachokipenda unachoshinikizwa. Kuna watu wengine wanashinikizaga tu bwana, basket ipo vizuri, ukibetia basket ni ushindi tu, kawaida ni ushindi. Lakini basket hata kujua uelewe.
Hata ukiambiwa sijui dunk nini hujui, sijui zile round zile za kwenye basket pale, sijui wachezaji wangapi wacheza basket, hata hujui. Kwa hiyo hivyo unatakiwa uachane nacho, cheza unachokijua, unachokielewa. Okay, tuendelee na hatua ya pili sasa. Tuendelee na hatua ya pili. Hatua ya pili ni uchaguzi wa kampuni nzuri kubetia. Uchaguzi wa nini? Wa kampuni nzuri ya kubetia. Hapa ni sehemu sahihi, ni sehemu nzuri kwa sababu kuna watu wanapata tabu kwenye swala la betting kwa sababu tu ya uchaguzi wa makampuni. Hapa kuna uchaguzi wa kampuni au eneo la kubetia au sehemu ambayo utaweka stake zako na wakupe faida. Hapa kwenye uchaguzi wa kampuni ya kubetia ni vizuri sana kuchagua kampuni ambayo ina option nyingi za kubetia na ambayo ina mifumo thabiti na salama. Sio unachagua kampuni kwa sababu ni unabetia kwa hela ndogo mno. Hapana, haipo. Hapo utapoteza hizo hela ndogo mpaka basi na hutofanikiwa kwenye kubeti. Unajua kuna wale ndugu zangu ambao wao anataka kuwa anabeti na nini ashinde, lakini yeye atafuta kampuni ambayo nitabeti kwa kidogo, yani kwa kidogo sana, yani kwa hela ndogo, si shilingi 1, 2, shilingi ngapi, si Tanzania shillings. Wakati hizo shilingi ngapi ngapi utazipoteza kwa wingi mpaka utajikuta umepoteza kakubwa, kwa sababu yani uwezo unaweka kidogo, kwa sababu kuweka shilingi 1 mpaka ipate tu 1000 kwenye betting, si unatafuta odds ngapi hapo, karibu odds 1000 ndio upate 1000. Sasa wewe utapataje hata faida? Kwa hiyo acha kuchagua kampuni kwa sababu tu ni nani, ni inaanzia kiasi kidogo sana kwenye kubetia. Chagua kampuni nzuri na ina option nyingi ili kusaidia kubetia. Lakini kikubwa hapa kwenye kuchagua kampuni nzuri ambayo ina option nyingi, vivyo uchague kampuni ambayo ina mifumo thabiti na salama. Kuna kampuni mtu anabetia hasa, hapa nipo sana kwenye mpira miguu au michezo, nipo tu kwenye michezo. Kuna kampuni mtu anabetia, mkeka wake ulikuwa anaenda kuwin, sawa, ulikuwa anaenda kuwin kabisa, mkeka anashinda hela nyingi, wala kucash out, yani kampuni yenyewe ina cash out mkeka wako, ili mradi tu usiwin, wana cash out hela ndogo ili usiwin, kwa sababu hizo ni kampuni ndogo ndogo ambazo wanaona kama utapunguzia rate yao na nini, kwa rahisi kama watapoteza. Chagua kampuni nzuri inafanya kazi vizuri, yenye mfumo thabiti, kampuni inajulikana inafanya kazi. Na mimi hapa nakupa recommended, yani kampuni ninayoelewa naweza kukushauri unaweza kubetia. Tumia 1xBet. 1xBet hii naifahamu vizuri, na kuna kampuni nyingi zinazoendana na 1xBet, zipo nyingi kama Betway, si kuna zipo nyingi nyingi naendana na 1xBet na option nyingi na nini hivyo. Lakini mimi nakushauri 1xBet kwa sababu hii naifahamu vizuri, ina option nyingi, ina njia nyingi za kufanya malipo, inafanya kazi duniani kote na ni kampuni kubwa ambayo haina longolongo. Na kama unataka kujua jinsi ya kujisajili kwa 1xBet, uta comment hapo chini utaniambia, au utaingia kwenye hizo group za WhatsApp za Maujanja Online Fans au Bet is Earning, utauliza huko, watu watakusaidia jinsi ya kujisajili. Au unaweza kuingia kwenye page zetu hizo za Facebook, Instagram, TikTok au Twitter na ukauliza, tutakusaidia. Utaweza kujisajili. Ni kampuni moja kubwa ambayo ina option nyingi sana, na mimi ndo naifahamu vizuri kushinda nyingine, lakini najua zipo nyingi nyingi ambazo zipo vizuri. Kwa hiyo chagua pale unapoona papo vizuri zaidi. Haya, ngoja tuendelee. Tunaendelea. Kuwa na mtaji mzuri. Mtaji mzuri kwa ajili ya kubeti. Kuwa na mtaji mzuri kwa ajili ya nini ya kubeti? Unajua hapa nikizungumza mtaji mzuri nazungumza pesa kidogo nyingi nyingi. Iye mnaita pesa nyingi au mitaji mikubwa, mnaita mtaani inaitwa mitaji mikubwa. Huo ndio utakuwa wewe nao kama unataka kufanikiwa kwenye beti.
Kubeti huwezi ukawa eti na jelo na buku. Ni ngumu. Unaweza ukapata, yani unaweza ukapata lakini sio kufanikiwa. Kuna kupata na kufanikiwa. Kupata unaweza ukapata, ukashinda mkeka huu hivyo unaweza ukapata. Lakini ukiwa na mtaji mkubwa unaweza kufanikiwa kwenye kubeti. Na nitakupa mbinu kwa nini. Wewe tuendelee tu kuna hii video kwa nini utafanikiwa kwenye kubeti kwa mtaji mkubwa. Utafanyaje mtaji wako mkubwa ufanikiwe kubeti? Ndipo naambiwa kwa mtu anahitaji betting iwe ni ajira rasmi, lazima ujipange kwenye mtaji, yani uwe na mtaji ule ambao mtaani unaitwa mtaji mkubwa. Angalau usiwe na chini ya 100,000. 100,000 ni mtaji mzuri. Mtaji huu ni mzuri kwa kuanza na utakusaidia kupunguza hatari ya kuchana mkeka. Nitakwambia kwa nini, endelea kuwa nami hapa. Yes, nakwambia nitakwambia kwa nini. Endelea tu kuwa nami hapa, nitakwambia kwa nini uanze mtaji angalau kuanzia 100,000. Ndio mtaji mzuri ambao utakufanya ufanikiwe kwenye kubeti. Tuendelee. Chagua option tatu tu ambazo utakuwa unabetia. Hii na yenyewe ni sehemu muhimu sana. Ili ushinde mikeka hasa kwa wabetiji wa mpira miguu, ni lazima usiwe na mambo mengi sana ambayo yatakuchanganya ukichagua option tatu ambazo ndio utakuwa unazibetia ili kuzisukia mikeka na kuhakikishia utakuwa bora. Ila ukitaka kuwa bora zaidi, kuwa hata na option moja tu ambayo unabetia, na kupitia hiyo, unabetia kupitia hiyo kila siku. Yes. Unatakiwa mpira miguu hutaki mambo mengi, unatakiwa uwe na nani na issue nyingi nyingi. Nakwambia uchague angalau option tatu. Unasema mimi nachukua option tatu tu hizi ndio nitakuwa nazifuatilia. Mimi bwana nitakuwa nachagua over under. Huo ni mfano, sio kwamba ninakwambia uchukue hivyo. Chukua over under ya kadi. Mimi bwana mimi nitakuwa na deal na nini? Na nani? Na nini? Na kona. Hizo ni option. Lakini kwenye kampuni za betting mfano 1xBet una vitu vingi, option nyingi nyingi. Kuna sijui zile miamba mnaita crossbar nini, zipo option nyingi, kadi nini, option nyingi. Kwa hiyo utakuwa unachagua au sema bana mimi nitakuwa na deal tu na first half. First half tu nitakuwa na deal nayo mimi. Au mimi nitakuwa na deal na second half tu. Hivyo kwa unaweza ukachagua option ambazo zitakufanya uendelee kuwin. Sasa ukichagua tatu ambazo utakuwa unafuatilia, sababu ukichagua option tatu unaweza kuzifuatilia hizo option kwa timu nyingi na mechi nyingi. Kwa hiyo unakuwa unajua hizi probability ya kutokea kwake ni kubwa. Na nitakwambia tena siri kubwa zaidi ya kwa nini uchague option tatu. Na yaani option sio zaidi ya tatu, angalau moja. Na ukichagua moja ndio utakuwa bora zaidi, angalau moja au mbili, lakini mwisho ziwe tatu. Hizo option utakuwa unachagua kubetia. Nitakupa mbinu kwa nini. Ila nakukumbusha, katika option zako utakazobetia kamwe kamwe kusiwe na option ya kubashiri matokeo ya ushindi au draw au correct score. Hizo options ziache tu au zibetie kama unabetia kwa starehe. Unajua ni nini? Kuna kuchagua options, usichague options za kuchagua ushindi. Yaani labda fulani atashinda au mechi ita draw au mechi itatoka 2-1 au 3-1 au 4-1. Correct score ni ngumu kuchagua na kubetia ushindi yenyewe bado ni ngumu. Hizi option kama unataka kuona zibetia, zibetie betting kama starehe, lakini sio kubetia betting kama ajira au kama njia ya kutaka kufanikiwa. Betia kama nini? Betia kama starehe. Starehe ambayo tu hizi inaweza ikatokea isitokee, haina shida. Hata ukipoteza haina shida. Hiyo ndio unabetia ushindi, sijui draw au correct score. Hapo fanya tu betting kama starehe, kama wengine wanavyofanya. Wakina hata tunaonaga watu wakubwa huko duniani, wakina Drake, wakina nani, tunabetia tu kama starehe. Tunaonekana nyingi na nini, ikitokea ameshinda, ikitokea hajashinda, basi haina shida. Kwa hiyo hapo ndipo kama unazichagua hizi option hizi za ushindi, draw, correct score, ni ufanye betting starehe. Lakini kama unataka kufanya betting kama ajira au njia ya kufanikiwa, chagua option tofauti na hizi, kwa sababu hizi ni option ngumu na uwaga zenye probability ya kutokea sana zinakuwa na odds ndogo sana, ndio inavyokuwa. Lakini nimeongea kweli kweli, nimeongea sana. Naomba nikukumbushe kitu kimoja, rafiki yangu, ndugu yangu uliyekuwepo hapa MaujanjaOnline.
Unanisikiliza hapa MaujanjaOnline. Je, wewe una enjoy hapa MaujanjaOnline? Una enjoy elimu? Na kuna kitu chochote nataka tuongeze? Basi kama unacho chochote, comment hapo chini. Tuongeze nini? Kama una enjoy, appreciate hapo chini kwa comment zako. Sisi tutasoma na tuta appreciate. Na kikubwa, join kwenye magrupu yetu ya WhatsApp, join MaujanjaOnline Fans, join Bet Easy Earning, to follow kwenye Twitter, like page yetu Facebook, to follow on Instagram, na vile vile to follow on TikTok. Kama una issue yoyote, unaweza kutembelea email yetu katu email ipo hapo chini, na vile vile unaweza kutembelea website yetu ipo hapo chini, ili tuendelee ku engage, tuendelee kutengeneza connection, tuendelee kuwa pamoja na tuendelee kusaidiana. Na mimi nakukumbusha tu, lengo si kushindana, lengo ni kushinda umaskini. Usisahau kusubscribe hapo chini. Haya, tuendelee ndugu zangu. Hii ni sehemu nzito. Hii sehemu nzito, najua hii sehemu inawezekana kuna watu wananisikiliza hapa ikawa imewagusa, na kuna watu inawezekana wakawa wanasema yes, umeongea kitu sahihi. Acha kununua mikeka. Iko nakukumbusha, acha kununua mikeka. Kununua mikeka ni kupoteza tu fedha yako, kwa sababu anayekuuzia mkeka. Sasa unajua hata mimi tu nikakaa nikasema bwana leo naweka hivi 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 hivi, afu nasema bwana mkeka huu ni 5,000. Nikiuza kwa watu 10 na 50,000. Yaani mimi nakuwa sasa sibeti wala nini, sifanyi chochote. Natengenezea tu vitu hata sijui kama vitatokea, vitatokea vyovyote, hata sijafuatilia, lakini mimi naingiza hela. Nyinyi mnaenda kuweka huko mnapoteza. Umepoteza hela ulionunulia, umepoteza hela yako ulio stake. Unaona? Ndio nakwambia hapa nitagusa watu. Inawezekana kuna mtu hapa anauza mikeka. Na inawezekana vile vile kuna mtu ashanunua mikeka ashachaniwa sana, nitagusa watu. Kwa mimi ninachokukumbusha, acha kununua mikeka. Jiamini. Yaani hili na hapa nimekuandikia. Jambo lingine la kuzingatia ndugu yangu, acha kabisa tabia ya kununua mikeka au kumwamini mtu kuwa ndio mbaba wa betting. Hapana. Anza kujiamini mwenyewe kwanza kila wakati. Jiamini mwenyewe. Usimwamini mtu kwamba ni mbabe. Hata mimi hapa naongea, usiniamini eti huyu atakuwa ni mbabe wa betting na nini. Hapana. Usimwamini. Jiamini kwanza mwenyewe. Na mimi knowledge hii na share na wewe free. Ni kazi yako tu kuangalia video na kusikiliza, unapata knowledge. Sitaki kukuambia eti nitakuuzia knowledge hii ya betting na nini, hapana. Nakupa for free ili uka earn mwenyewe for free. Kwa hiyo acha kununua mikeka. Mikeka kununua ni kupoteza fedha, kwa sababu kuna probability ndogo sana ya wewe kufanya nini, ya kushinda mikeka ambayo unanunua. Kuna probability kubwa sana ya kupoteza hela ulionunulia mkeka na kupoteza hela yako ulio stake. Kwa hiyo unapoteza hela mbili kwa wakati mmoja. Unaona? Na wewe unauza mikeka, acha bwana kuuza mikeka. Unaumiza watu, unafanya watu waone betting kwamba hawezi kuifanya kama ajira, hawezi kufanikiwa kupitia betting. Kuna watu wamefanikiwa kupitia betting, wamefanya vitu vikubwa. Ndio maana nakwambia watu wa mifumo ambayo ni sahihi kwao, lakini wengi hawapendi kushare kwa sababu wanajua kabisa akishare na watu, yani mambo yanakuwa mengi, mambo yanakuwa mengi. Yani kwa hiyo ndio maana nataka amalize zake vitu vyake kimya kimya. Kwa hiyo acha kununua mikeka, hii itakusaidia ndugu yangu. Ngoja tuendelee sasa na sehemu nyingine. Beti kwa kiasi, usibeti sana. Hapa nakukumbusha kwa sababu kuna watu wanabeti kama sijui nini. Yaani mtu anabeti sasa zile swishing, wanabeti sasa zile kwa mfano zile mia mia, zile swishing mia mia. Mtu anabeti mikeka hata 50. Shilingi mia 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 mia, kila mkeka hapo ana timu 20, 30 kwenye mkeka mmoja. Alafu weka mia mia, utapoteza zote. Yaani hizo mia mia hata zikiwa 100 utazipoteza zote. Ndio iko nachokumbusha kwamba acha nini? Acha kufanya nini? Kubeti sana. Kubeti ni kama sumu. Yaani kubeti ni sumu. Ni kama sumu tu. Yaani Kadri unavyokunywa nyingi ndio unawahi kufa. Yani sasa yani kadri unavyokunywa nyingi unawahi kufa. Unajua sumu ukinywa kidogo unachelewa kukata roho, unajua? Ila ukinywa nyingi unawahi kukata roho. Sasa betting ndio hivyo hivyo. Ni kama sumu. Kadri unavyokunywa nyingi, kadri unavyokunywa nyingi ndio unawahi kufa. Kwa hiyo kuna kadri unavyozidi kubeti mikeka mingi ndio unavyozidi kupoteza. Beti kwa kiasi tu, usibeti sana. Mimi nitakupa mbinu za, yani utabeti vipi, unabetije ili nitakupa tu. Mbinu zipo, nitakupa. Tuendelee tu kwa hapa pamoja kwenye video. Mbinu zipo, nitakupa. Na kama hapa nikwambia, kubeti ni kama sumu, yani kadri unavyozidi kunywa nyingi ndio unawahi kufa. Yani sasa wewe ndugu yangu usiingie kwenye mtego wa kubeti sana. Beti kiasi alafu furahia pesa zako. Beti kiasi, beti kidogo, furahia hela. Usibeti sana. Na nitakupa mpango, yani mbinu sahihi how unaweza kubeti kwa kiasi, yani kiasi kipi unaweza kubeti alafu ukawa una earn vizuri, unapata hela na usio umeji overdose. Tuendelee kwa pamoja kwenye hii video. Tuendelee tu kwa pamoja hapa, tuendelee kwa pamoja pamoja Maujanja Online, tuendelee kwa pamoja kwenye hii video, tupeane hizo mbinu sasa za kufanya nini, za kubeti ambazo zitatusaidia na tujengane kupata mfumo mzuri wa kubeti. Ngoja tuendelee. Oh, yeah, so. Nimeambiwa muda umekwisha. Naona nimefika kwenye sehemu ambayo nimeambiwa muda umekwisha. Sehemu ya kwanza kwamba imekwisha. Sasa jamani, naomba kwa leo tuishie hapa. Tuishie hapa. Usikose mwendelezo sehemu ya pili ambao utakuwepo hapa hapa. Wewe utakuwepo hapa hapa mwendelezo sehemu ya pili. Mwendelezo sehemu ya pili usikose. Utakuwepo hapa hapa. Naomba kwa leo tuishie hapa. Ngoja nikusomea hapo tulipoandikiwa. Kwa leo tuishie hapa. Usikose mwendelezo sehemu ya pili ambayo tutajifunza kujenga mfumo sahihi wa kubeti kwa kutumia hayo mambo niliyokuambia leo. Usisahau. Lengo si kushindana, lengo ni kushindana na maskini. Hapa ni wapi? Maujanja Online. Hiyo ndio ninachokukumbusha ndugu yangu. Ila mimi nakuahidi ndugu yangu, tukiwa pamoja kwenye Bet is Earning tutafika. Tutafika kwenye kubeti. Mbinu zipo nyingi, vitu vipo vingi, vyote nitakupa. Mimi nitakushushia mbinu zote na vyote nitakupa. Uchague mwenyewe tu utaenjoy wapi, uta earn wapi. Ila usisahau kuna magrupu hapo, Maujanja Online Fans. Hilo Maujanja Online Fans ni fans wote Maujanja. Tunakutana humo, tunaongea, tuna discuss, tuna connect. Na vile vile kuna group la Bet is Earning. Wewe kama ni mbetiji, kama unapenda kwenye kubeti, kama wewe ni unahitaji kuwa competent kwenye kubeti, au wewe ni competent kwenye kubeti hivyo, yani sio kwamba tu unahitaji, na hata wewe kama ni bingwa na nini unataka kushare knowledge na watu wengine, group lipo hapo Bet is Earning. Join la not Telegram, la WhatsApp. Utakutana na wengine ambao unataka kujifunza na wengine ambao ni competent. Hivyo tutakuwa tuna share idea wote kwa pamoja, tunafika. Tuna share idea nyingine mbalimbali kwenye hayo magrupu. Lakini vile vile kuna group la Telegram la Maujanja Online Fans, usisahau kujoin. Vile vile kuna group la hilo la WhatsApp la Maujanja Online Fans. Link zote zipo kwenye hii video, zipo hapo chini. Bonyeza tu hapo utaziona link zote. Bonyeza kwenye hii title utaziona linki zote. Linki za unani zetu, nini social media zetu zipo hapo. Kuna Instagram, kuna TikTok, kuna Facebook na Twitter. Na vile vile kuna email hapo, unaweza kutu email. Una shida yoyote, una nini, unataka kuna kitu unataka kufanya, unaweza kutu email. Na vile vile kuna website hapo ipo, vyote vipo. Kwa hiyo ni wewe tu utachagua tu sehemu sahihi ya kuwasiliana nasi na kuconnect nasi. Lakini sisi tunaendelea kukukumbusha kwamba lengo si kushindana, lengo ni kushindana na umaskini. Not lengo si kushindana, lengo ni kushinda umaskini. Lazima tuushinde umaskini mwaka huu. Usi 2023 tutaushinda umaskini. Na tutaushinda kupitia wapi? Tutaushinda kupitia knowledge za Maujanja Online. Okay. Thanks for watching.
Watching us. Please subscribe our channel. Lengo si kushindana, lengo kushindana maskini. Hii ni Maujanja Online na ulikuwa na mimi kwenye Bet Easy Earning, na usikose sehemu ya pili. Tutafanya pakubwa zaidi, tutaongezea hapo tulipoanza leo, ndio tutaenda kupafunua zaidi. Tutaenda kwenye sasa zile core, na nakuhakikishia tutafanikiwa kwenye betting. Sisi tumeomba betting ya ajira, tunafanikiwa. Acha tu share knowledge. Asanteni sana, asante kila mmoja.